Katika maisha unapotembea na kutenda jambo, kuna mambo ambayo unahitaji. Na kwa kweli unaweza kuwa na mipango mizuri miema na unaweza kupanga vizuri, lakini kwa kutekeleza hiyo mipango unahitaji Mwenyezi Mungu akusaidie, kwa sababu yeye asipolinda, wenye kulinda wanachoka bure. Na hivi unahitaji kushikiliwa. Hujambo mtu wa maana, naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Men Are Crying, Women Are Weeping.
Rudia tena hapo kwa jina. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu cha
Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping. Asante sana kuchagua kutazama na kuomba tafadhali subscribe, juu ya bone, sambaza na ukiweza weza kucomment, nitashukuru wewe mtu wa maana kufanya hivi. Hivi neno tunataka kutafakari leo ni kwamba unahitaji kushikiliwa. Nasema kwamba katika kitabu cha Zaburi 127 nasema Mungu asipolinda mji, wenye kulinda wanachoka bure. Manake tunahitaji ulinzi wa Mungu, tunahitaji kuongozwa na Mungu na kuwezeshwa na Mungu, kwa sababu tukiwezeshwa na Mungu tutaweza kufanya mambo makubwa, mambo mazuri. Hivi unahitaji Mungu akushikilie, akushike mkono, akuongoze, akuwezeshe, akufanikishe. Na ni vizuri kunyenyekea, mwambie Mungu, nanyenyekea mbele yako, ninataka kukujua, nataka kukupenda, nataka kukupendeza. Ukishikiliwa na Mungu utaweza kufikia mwisho mzuri. Ukishikiliwa na Mungu utaweza kufaulu. Lengo la adui shetani ni kuua, kuharibu, kuiba. Hivyo unahitaji Mungu akushike mkono, kwa sababu shetani anataka uanguke, uhaibike, upoteze, upoteshe, upotee na upotoshwe. Hivyo unahitaji Mungu akushikilie, akushikilie. Hivi ungenyenyekea umwambie Mungu, nishikilie, nishikilie nifike mwisho mzuri, nishikilie nipate kufaulu, nishikilie katika mipango yangu, nishikilie, mimi ni wako, nahitaji kushikiliwa nao. Na Mungu akikushikilia hakika utafika, na Mungu akikushikilia hakika utapata. Hivi una sababu, siri moja ni kunyenyekea. Kunyenyekea, mwambie Mungu na kuhitaji. Usikimbie ukamwache Mungu nyuma. Ukimwacha Mungu nyuma utachoka, utachanganikiwa, utafadhaika. Usiache Mungu nyuma. Acha Mungu ndiye akutangulie. Manake nyenyekea ukamkabidhi Mungu mipango yako, kwa sababu yeye ndiye siri ya ushindi, ye siri ya baraka, siri ya kufaulu. Hivyo unahitaji Mungu akushikilie, kwa sababu yeye ndiye anakujua. Akikushikilia hutaanguka, akikushikilia hutahaibika, akikushikilia utashinda, akikushikilia utafanya mambo makubwa. Ni vizuri kumwambia Mungu, nahitaji nishindanie, nishikilie, niongoze. Na ukiongozwa na Bwana utafika. Hivi Bwana asipotuwezesha, hata tuwe na mipango mizuri, lakini tunahitaji kushikiliwa na Bwana. Mungu atushike mkono. Mkono wake utatupa nguvu, mkono wake utatulinda, ni mkono wa ulinzi. Hivi tunahitaji kulindwa naye, kwa sababu tunaweza kuwa na mipango ambayo ni mzuri, lakini tunahitaji kulindwa na Bwana. Hivyo una sababu kumwambia Mungu, nishikilie, mimi ni wako na kuhitaji. Na anza pamoja na Mungu, endelea pamoja na Mungu, na maliza pamoja na Mungu. Usimwache Mungu nyuma. Acha Mungu ndiye akuongoze. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye njia. Yeye anaweka njia. Yeye anajua njia. Ni njia, anajua njia na anaweka njia. Manake yeye anaweka njia mahali hakuna njia.
Manake ndiyo hivi unasa, nishikilie ili nisianguke, ili nisiaibike, ili nifaulu. Kama Mungu hajatushikilia tungekuwa tumeshindwa, lakini tumeweza kufanya kile tumefanya ni kwa sababu tumeshikiliwa na Mungu. Hivi ambie Mungu akushikilie kila siku, ashikilie biashara yako, ashikilie ndoa yako, ashikilie maisha yako. Na ukishikiliwa na Mungu hakika utatulia. Na acha Mungu awe wa kwanza kwa maisha yako. Mkabidhi mipango yako. Ni kweli una mipango mizuri, yeye ukimkabidhi atatembea nao, atakuongoza, atakuwezesha. Ni matumaini yangu ya kwamba utakubali Mungu akushikilie, na akikushikilia utafaulu, utafanya makubwa. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Tafadhali subscribe, jiabone na pia sambaza ujumbe huu, na kumbuka kutazama ujumbe nyingine nyingi hapo kwenye channel yetu. Enda kwenye playlist utaweza kupata ujumbe nyingi nzuri ambazo utakufariji, kukubariki, na lengo langu ni kukuona unafaulu katika maisha. Asante.